Assalamu alaikum msikilizaji wa 999.9 Jichanganye FM. Kipindi hewani ni salamu za Ramadhani. Shetani kafungiwa ila watu wanafumaniana kama hawana akili nzuri. Binadamu sasa hivi tunauana na hatumsingizii shetani. Hiyo inaonyesha jinsi gani shetani ana mawakala duniani. Na leo ndo niko na hao mawakala mpaka wafunge vibanda vyao vya kuuza dhambi. Nyuma ya mitambo ni DJ Ngwesa, DJ hana mbambamba na hazijui mbambamba. Nyuma ya spika ni nyimbo ya mwana Hawa Ali. Anakwambia umaskini wake haumpi tayui. Kakinai umaskini. Sio wewe maisha yako yamesha expire bado unayatumia tu. Kila kitu unaleji nacho. Ukitumia madanga unaalisha. Ukitumia kinga tendoni unatoka vipele. Ukila ushibi kama una mfuko wa ziada kwenye tumbo. Yoyote unayemuomba chochote hakupi hata salamu. Ndugu yangu umeexpire. Tafuta siafu zoa, weka kwenye sufuria, chemsha maji yale, maji yake ogea na kunywa mara tatu kwa siku. Gundu litayeyuka, nyota itarudi mjini, sio upo tu kama uyoga poli. Namba ya kupiga simu na kutuma message ni ile ile, na salamu zinaendelea kama ifuatavyo. Na kuona tu upo kwenye mfungo na umetoka kuongea na my soulmate. Wazazi wa pande zenu zote mbili hawajuani. Nyewe wenyewe hamjuani zaidi ya kujuana kiundani ya ndani ya nguo. Mnajifanya mnapendana, mmechelewa kujuana. Wengine azana ya saa 7 mtu ashanduka guest, yani unasindikiza dhambi zako na azana. Unaiba chochote unachotamani. Usione mtu kashuka kwenye gari ushamtamani kumchuna, kutapeli kama umekodishwa kuuliza watu. Mwenye dunia anawaangalia tu. Anajisemea hawa si ndo wamesema wameumbwa kwa mfano wangu. Mbona mimi sipo hivyo? Yaani mambo yako paka unamshangaza anayekumiliki. Na hii ndo posti pekee ya kuandika Mungu nisamee nirekebishie njia. Mwakani usiamke na kumpa kodi mwenye nyumba ila jilipie wewe. Jenga, sema emeni. Kwenye line, hello.
Mimi naitwa Mudi kutokea Tabata Lelini.
Karibu Mudi, wasikilizaji wanakusikiliza.
Mimi nilikuwa na swali, naishi na mwanamke. Huu mwaka wa pili sasa hivi unaenda, tunaishi kama mke na mme. Mpaka Ramadhani tunafunga wote, bado tu taratibu za kuoa. Maana mimi ni mtu wa kusafiri sana. Je, nilikuwa nataka niulize eti kwa sababu tumefanya sana mapenzi, ama tukifanya mapenzi usiku tunakuwa tumezini yani?
Dini inasema uzini na nani?
Mke wangu.
Na wewe una miaka miwili, unasafiri tu, huu unaenda watatu. Mpaka ustaafu ndo uanze kufunga. Kihalali kifurushi cha dhambi kimeshajaa na uzee ushakuunga mkono. Hata kutubu unaona aibu, utamlaumu nani?
Ndio maana nimeuliza, maana yule ni kama mke wangu.
Leo chungu cha ngapi?
Cha 11.
Ushaingia 10 la kwanza, ulianza kufunga tangu Valentine. Unasema uko wapi?
Nipo Tabata Lelini hapa.
Unasubiri nini lelini na ili jua mpaka limeanza kuyeyusha akili? Umekata. Na mimi nakujibu huko huko Mudi. Kama ndoa yenu haijaona msikiti na mpo mfungoni ni sawa na kama mmekosa tu hela ya kula mmeshinda bila bila. Tena kajiachia kabisa, huu mwaka wa pili tunazini. Kumbe mnajua kama mnazini, shetani kajitoa ufahamu. Wakala wa kwanza tushampata kutoka Tabata Lelini. Ukifika uendako msalimie Farao. Kwenye line, hello.
Hai Yombo, naitwa Halima France kutokea Mkuranga huku. Nakupenda sana Yombo, yani unafanya vizuri sana. Mimi nina kero moja. Kuna baadhi ya Waislamu wenzangu wanafunga hawana ustaarabu.
Wewe, nimekupa kazi gani? Mbona uvivu wewe? Na hapo hujafunga wewe, ungekuwa umefunga ungefanya kazi wewe.
Mama nakuja.
Kazi tu kuongea na mabwana zako, waambie wakulishe, waje kutolee mahali.
Mama.
Wazee na wakwao waone raha ya kuchezea watoto. Pita kuja oshe vyombo.
Yaani amekataje sijaongea na mama yake? Yaani kuna kitu kimenipiga moyoni. Yaani bora Mungu wake kamuondoa, la sivyo alikuwa anafukuzwa kwao. Kama bado upo kwenye redio na nisikiliza, shida ni jina. Jina hilo Halima fulani, sijui Mkristo chini Muislamu. Kaja kuongea kumbe hajafunga. Yaani haelewi afunge kwa lazima au Ramadhani. Hii shetani ya pili tumeipata. Mwambie mama yako ni umeweka kipolo. Hawezi kuniunganisha mimi kwenye kesi yenu. DJ Ngwesa, nisindikize na kibao chochote chooni. Nikirudi niwarudie mashetani wengine.